Andiko katika hali ya Mungu ama unabii kupitia maandiko ya Mungu. Sema amen. Sio kwa chumvi, siamini kwa chumvi, siamini kwa mafuta, wala siamini kwa madawa, ila ninaamini katika andiko. Lakini unapojenga madhabahu yako katika Kristo, hamna jambo lolote litakaloinuka kinyume na maisha yako. Sema amen. Nashukuru mkufunzi wa Mungu amefundisha maneno mazuri hapa, na aliye na sikio amesikia neno la Mungu linasema nini ndani ya kanisa. Na kanisa ni mimi na wewe tulio mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa ni mimi na wewe mahali hapa. Sawa na jinsi mimi nilipovunja madhabahu nikasema kwamba sitawacha neno la Mungu. Sema amen. Sitaliwacha neno la Mungu, nitatembea nalo. Tayari hiyo ni madhabahu, na katika madhabahu hii niligharamia. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna madhabahu yoyote ya mtu asiyegharamia. Madhabahu zote zimegharamiwa. Unapoangalia nchi yetu ya Kenya kusimama, ni madhabahu yalitolewa damu. Ilimwagwa 1993, 1993, 19 what? 63. Damu ilimwagika ili nchi yetu ikombolewe. Hayo ni madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoangalia 1982 bado ni madhabahu, damu ilimwagika ili Kenya tukombolewe. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoangalia na hasa leo sasa damu imemwagika ili wengine tuweze kukombolewa, watoto wa watoto wetu wanayekuja nyuma yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale walimwaga damu yao ndiposa sisi generation yetu ikapatikana. Kuna wale ambaye generation hii imemwaga damu ili ile ambayo inakuja waweze kusimama. Bwana Yesu apewe sifa. Je, wewe mtu wa Mungu, ni damu gani unayomwaga katika madhabahu ya Bwana? Sema amen. Ni madhabahu yapi unayoweka katika madhabahu ya Mungu ili madhabahu ya Mungu isimame? Sema amen. Mimi nilienda nikamwaga damu, nikatoa sadaka ya sacrifice ambaye ni damu ambaye niliweza kujitolea. Huenda ningenunua wakati huo ng'ombe mbili tatu na kupeleka katika madhabahu ya Bwana ili ichinjwe, ndiposa kwamba nikombolewe. Wewe ni damu gani uliyomwaga kwa ajili ya madhabahu ya Mungu ili ukapate kukombolewa na watoto wako na vizazi vyako? Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie Ayubu anasema nini alipomwaga damu, ilipotolewa, alipofanya hivi na vile, ni mambo gani yaliyofanyika? Kitabu ni cha Ayubu 3 mstari wa 8 mpaka wa 9. Atakayenisomea atasoma tu polepole moja kwa moja, na kisha Mungu atatuweka huru. Mchungaji Newton.
Ayubu 3 tuanze mstari wa 8.
Yeah.
Na waulaani hao waulaanio mchana,
Maandiko yanasema ya kwamba haulanio wale waulahani mchana,
hao walio tayari kumwacha yule liwali.
Wale walio tayari kumwacha yule Yohani.
Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza,
Nyota na mapambazuko zake ziwe giza,
na utafute mwanga lakini usiupate,
na utafute mwanga lakini usiupate,
wala usiyaone makopo ya asubuhi.
Wala usione makopo ya asubuhi. Bwana Yesu apewe sifa. Basi unaangalia mtu wa Mungu Ayubu alijitolea katika mwanga wake ili akauone ukopo wa asubuhi, na katika ukopo wa asubuhi maandiko yananiambia kwamba alijitolea. Wakati alipojitolea, ndiposa nyota ya Mungu ikaweze kuwa juu yake, aliweza kugharamia, ndiposa akauone mwanga wa asubuhi. Kama angeweza kujitolea, ni kwa ajili ya yeye maisha yake, ni kwa ajili ya familia yake, ndiposa akauone nyota, huenda Ayubu angekufa. Maandiko yananiambia ya kwamba katika ukopo wa nyota yake iliweza kukomboa maisha yake, maana familia yake yote iliisha, lakini Mungu alisimama naye, aliangalia zile vitu alivyovitoa katika maisha yake mwenyewe kukomboa familia yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwani unafikiria wakati unapoambiwa utarudishiwa zaidi ya vile ulivyo navyo, pasipo wewe kutoa gharama, itatoka wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Unasema Mungu amesema tu nitabarikiwa, itarudishwa zile zimepotea, pasipo wewe kumwaga damu katika madhabahu ya Mungu. Na najua damu ya Mkristo sio damu, licha utaleta pesa za kuteketeza yale Mungu amekupa mali hapa Nairobi. Nairobi tumewezeshwa, mifuko zetu ndio ng'ombe zetu za kumwaga damu kwa madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi maandiko yananiambia kwamba mtumishi wa Ayubu alipojitolea kopo lake ndani ya uwepo wa Mwenyezi Mungu, ndani ya madhabahu, ndiposa nyota yake iliweza kunawiri, ndiposa aliweza kurudishiwa vitu vyake, ndiposa aliweza kurudishiwa vitu zaidi ya vile vilivyokufa, zile za vitu vilivyopotea. Ni kwa sababu ya mkono wa Mungu, ni kwa sababu ya kujitolea kwake, na ndiposa Bwana akaonekana na akajidhihirisha kupitia Ayubu. Sema amen. Hatumsomi Ayubu bure, ni kwa sababu hakugharamika. Hatumsomi tu Ayubu ni kwa sababu alikufa, ama ni kwa sababu alikuwa ndani ya magonjwa, kwa sababu ya imani yake kujaribiwa. Wa Mungu aliona kwamba huyu mtu nisipomwendea kwa kumaliza wanyama waliokuwa nao, kwa kumaliza watoto warembo warembo, kwa kumaliza wanaume walio warembo warembo, na mali yake yote kwisha, basi Ayubu angelimjua Mungu. Basi Mungu akajaribu imani yake, akaona nitamfanya nini huyu Ayubu, ndiposa kwamba nijue mimi Mungu niko. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu Mungu anataka ya kwamba sisi tukamjaribu Mungu. Kuna vitu vingine tunaweza kujaribiwa, na unapoona majaribu hayo, kumbuka ni yale madhabahu yanazungumza kwa maisha yako, ni yale madhabahu yaliyonena ukizaliwa, ni yale madhabahu yaliyonena ukiwa chondoni, ni yale madhabahu yaliyonena ukiolewa, ni yale madhabahu yaliyonena ukisoma ukimaliza shule, ni yale madhabahu yalinenwa. Ile neno ambalo mzazi wako alitamka, hiyo ni madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Haya yote ni madhabahu. Unapata watoto wetu ni pesa kwamba wamesoma, wana vyeti vizuri, lakini hawana kazi. Yale madhabahu yaliyonenwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anaanza hata huduma wake, huduma haunawiri chochote, hamna matunda yoyote katika ile huduma. Angalia ni madhabahu gani? Yale madhabahu yaliyonenwa kwako, yale madhabahu yaliyosimikwa kwako, ni madhabahu ambayo huwezi kusonga usipotolea nyota, usipoamka asubuhi, usiposimama na kugharamia, utabakia kuwa jinsi ulivyo. Utazaa watoto wako watafika mahali pale, lile jambo lililonenwa limefunga hata watoto wawezi kusonga. Bwana Yesu apewe sifa. Lililotamkwa na wazazi wa wazazi wa mzee wako, yaliyotamkwa na wazazi wa wazazi wako, yameleta shida kwa watoto wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alipomwambia mtumishi wake, nitayavunja vunja mashara yenu na nguzo zenyu kwa kuziondoa, haikuwa jambo rahisi. Kuvunja madhabahu ya watu ni kazi ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo nimepitia mazito sana mwezi huu, maana madhabahu za watu wengine nilizovunja kwa kuosha miguu ilikuwa ni madhabahu mengine mazito. Kuna wale walikanyaga mahali pabaya, wakasema wacha tukajaribu mtumishi wa Mungu, wacha tuone kwamba atatuona, lakini ya kwamba mimi sikuangi na wakati wa kukutazama wewe ni nani napoisimama, ni kwa ajili ya kazi yangu. Wakati nimeinama, nimeinama, maana sitaki kukuangalia kwa uso, wewe utanipatia nini? Hakuna. Ninaangalia shughuli ya kazi ya Mungu aliyonituma, maana nilimwahidi nitakutumikia. Basi naposimama kufanya kazi, mimi ninafanya kazi yangu kwa kujitolea. Wewe unapokuja na mambo yako yana backfire kwako mwenyewe. Sema amen. Na wengine ime backfire mpaka naona wengine nawaonea huruma. Sema amen. Mtumishi wa Mungu sio kujaribiwa. Sema amen. Maana nilikisha vunja madhabahu, nilikisha angusha mashera, nikavunja na nguzo. Na baada ya kuvunja madhabahu pamoja na nguzo, basi nikapatiwa madhabahu atakayesimama nayo. Ukikuja na kwambia wewe kufa na unakufa. Wewe toka na kukemea unatoka. Pepo linatoka. Sema amen. Kwa sababu ya Yesu Kristo Madhabahu aliyoachilia mazuri kwangu na nikasimamisha. Akaniambia sasa ndio hii, utakapotembea hata wakikuja na nini hawatakupata. Sema amen. Mkristo, ninakufundisha nini?
Kuna jambo ambalo Mungu anataka ya kwamba ikaweze kubomolewa. Kuna madhabahu yaliyonenwa katika maisha yako. Kuna madhabahu yaliyonenwa kinyume na wewe. Wakasema mpendwa, kuna mahali atasonga. Atakuwa ni ndugu wa kutangatanga Nairobi, atakuwa ni ndugu wa kutangatanga. Hata kuna wengine wanaweza fungua biashara zao,
lakini biashara haziwezi kunawiri. Hayo ni madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa.
Kuoa wanawake watatu wanne, hayo ni madhabahu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Maana ni madhabahu ya kwenyu. Hayo madhabahu yanaanza kukukula. Utakapofika mtu mzima
unaanza kuangalia, hey, by the way, hata mama yangu alikuwa ni mke wa tatu, mama yangu alikuwa ni mke wa nne, mama yangu alikuwa ni mke wa tano, baba yangu alioa wanawake fulani. Kwani hata mimi nikifanya hiyo sio shida? Ni madhabahu. Halo. Halo. Ni madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tuyavunje,
tukatane nazo, zitamaliza watoto wetu, jinsi iliyamaliza watoto wa Ayubu, jinsi ilimaliza familia ya Ayubu, akabakia bure bila chochote, akaangalia atafanya nini. Madhabahu aliweza Ayubu aliisha, maisha yake yakawa ni mazito, mwili wake ulijaa vidonda,
lakini Mungu akaangalia, licha alikataa kunitolea, lakini sasa amenijua niko. Bwana Yesu apewe sifa. Amejua kwamba niko. Basi akamwambia nendeni, hata mwili wake nimeupatia ruhusa mwili, lakini roho yake mwache. Mwili fanyeni tu, lakini roho achani nayo, tuone kwamba bado atanikumbuka. Je, wewe nini ambacho unachokumbuka naye Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu yako mazito, laana ziko. Mtu anaweza kusema tu jambo kidogo, utaona ile jambo huenda labda iko kwa ndani yako, kwa kwamba utaona, lakini ile jambo ni madhabahu, litamaliza mwenzako. Mtu atasema okay, sasa endeni ukafanya, tutaona kama mtafika. Hiyo ni madhabahu. Usipojitoa ndani kujinasua, itamaliza maisha yako. Utajiuliza ni kwa nini nimeolewa ndoa tatu nne, nikitoka maisha yangu mimi niliharibu nani? Ni madhabahu ya kwenyu yanayokumaliza. Damu gani umemwaga kwa madhabahu ikomboe maisha yako?
Licha Mungu anasema alimwaga damu yake msalabani, akasema yote yamekwisha. Hiyo ni damu ya kutuokoa sisi, ya kutukomboa wokovu wetu. Je, ya kwenyu umemwaga damu kwa madhabahu?
Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa watu wa zamani walikuwa wanatoa ng'ombe, wanatoa kondoo, wanaleta madhabahuni,
wanasimamisha mahali hapa kwenye madhabahu, na wanawasha moto mahali hapa, na wanachinja kondoo kwenye madhabahu, na wanawasha moto na kondoo inateketea. Wanamwambia Mungu, ndio madhabahu tumekutolea, tumeyavunja madhabahu, tumeyasimamisha. Basi ule moshi unapotoka ukienda, basi Mungu anafurahia. Je, ni moshi gani inayetoka kwako ambaye Mungu anafurahia? Kuna moshi ambaye Mungu anahitaji ikatoke kwako. Wacha kuangalia ni moshi ya maombi tu, wacha kuangalia ni moshi watoto wako wamesoma ni mzuri, angalia na mzaliwa wako wa kwanza ni jambo gani analolipitia. Lazima tukasimame ndani ya madhabahu.
Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tutolee Mungu madhabahu damu, lazima damu imwagike kwa madhabahu, itoke kwa mfuko wako ikimwagika. Maana sitakwambia uende ukatoe ng'ombe ulete hapa. Una ng'ombe yako umefuga hapa town, una mbuzi yako umefuga hapa town. La asha, sema amen. Unaweza jikomboa wewe mwenyewe kwa mikono ya shetani, kwa kujitolea, kwa kujinyima. Wacha nisikule, lakini nikomboe watoto wangu, nikomboe maisha yangu, nikomboe wokovu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kama singejitolea na kujikomboa, huenda leo Uthiru haingesikika, Uthiru haingekuwa na kanisa lolote,
Uthiru usingelikuwa mahali hapa Flora, maana madhabahu niliyokuwa nimewekwa ndani yalikuwa ni madhabahu mazito machafu, maana tuliwekwa katika madhabahu mazito, madhabahu Tuliapa vitu vingi na tuliapa tukijiambia kwamba nisipotenda hili jambo huenda kwamba nikufe, huenda kwamba niharibike. Yalikuwa ni madhabahu mazito, hata vitambaa tulivaa na madhabahu mazito. Wacha waliokuja nyuma yetu walipata kama tumewabebea, hata kama mnakaa, ni neema ya Mungu tuliyowabebea, maana tuliapishwa mzito, tuliapishwa mzito sana. Ilikuwa ni mambo machungu yasiyoweza kusimamisha hata wale ambao walikuwa na wanaume wao, kama walikuwa wanaenda kanisani, sidhani kama wengi walikaa. Kuna wengi walikufa, wengi walitoka. Wakati wale najikuta ya kwamba ndani ya wenzangu wangali bado nimesimama, ninamwambia Mungu ni asante kwa kuwa nilimwaga damu kwa madhabahu ya kwa ajili ya kunikomboa na kukomboa naye nifuate nyuma yangu.
Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haikuwa jambo rahisi wapendwa. Kuvunja madhabahu ni kujikubali. Kuvunja madhabahu ni kujiamini. Kuvunja madhabahu, usivunje madhabahu kama unanung'unika. Usivunje madhabahu ni kana kwamba umesulutishwa. Usivunje madhabahu ni kana kwamba kwa nini wamesema tu mimi nivunje madhabahu? Ni kwa nini wamesema tu ni pesa tu? Basi kama una ng'ombe wako mlete. Bwana Yesu apewe sifa. Haitakatilika, itachinjwa hapa na wanatumishi wa Mungu watakula. Bwana Yesu apewe sifa. Ili damu imwagike, ikomboe maisha yako. Mzaliwa wako wa kwanza ni nini ambayo umemtolea? Bwana Yesu apewe sifa. Ikawa ninakaa juzi, nikajiuliza maswali, nikamwambia Mungu, nataka ukomboe maisha yangu. Nikachukua kijana tukatoka na yeye, ilikuwa wiki iliyopita. Nikasema nitaenda naye kwa madhabahu, kwa sababu mganga hawezi kujiganga mwenyewe. Sema amen. Ili nikamvunjie madhabahu pale na yeye aweze kukombolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ni mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza, tusiposimama kama wazazi, wazaliwa wa kwanza waendangi mahali, hata maisha yao inakuwa magumu, hata wakioa vitu vyao ni mzito. Sema amen. Huwa hawasongi mbali, maisha yao ni ya kuzungukia pale. Wazaliwa wa kwanza tuna kazi. Wale ambao mmezaliwa wa kwanza, mna kazi ya kufanya kwa maisha yenu. Msipokomboa maisha yenu, ndiposa walio nyuma yenu ili muwasaidie. Utaona nimenusurika ndani, lakini unakuja unazaa watoto, unapata hizi vitu zinafunga watu. Wapendwa watu wa Mungu, ndiposa nikaongeza ibada. Wacha iwe ni ibada yangu ya askofu, tuelimishane kuhusu madhabahu ni nini. Madhabahu ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Hata hivi penye niko hapa, haya ni madhabahu. Mganga ana madhabahu yake, boma lenyu lina madhabahu ya kwenu. Unasikia mtu anasemanga kwetu hatufanyangi hivi, kwetu ikifanyika mambo haya yatafanyika. Hayo ni madhabahu. Lazima tutoke ndani, lazima tuyavunje madhabahu ambayo iliyosimikwa na wazazi wetu. Na ndio maana GNC wakatoka wakasema ya kwamba madhabahu ilikuwa wazazi wetu ya kukubali na kuvumilia, ya kusema wacha ikae hivyo, wacha sisi tujitolee, tujipiganie, tumwange damu yetu ili tukomboe nchi yetu. Sema amen. Hayo ni madhabahu. Lazima damu imwagike, na ijaanza leo damu kumwagika. Unapoangalia hata kwa Gideoni damu ilimwagika. Unapoangalia kwa watumishi wa kitambo damu ilimwagika. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya. Ni ile ya kwamba tulikataa kutoa na kuleta kondoo. Leo ningekuwa nimemsimamisha kondoo wa kiume mahali hapa, kondoo nzuri aliyenona, anaye mikia yake inacheza cheza. Leo ningekuwa nimesimamisha kondoo mahali hapa na nimewasha moto mahali hapa, ninamchinja kondoo ili moshi inapopaa, basi nami najua ninafunguliwa. Lakini kwa sababu watumishi wa Mungu waliwacha, ni kwa sababu siku hizi ilikuwa unapotoa na kumwaga damu kwa madhabahu, unapoleta kondoo,
basi anajiingiza kwa miungu ya madhabahu ya majini. Hakuna miungu. Wewe mai unako majini na maji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mai unako majini na maji. Wakati unaibianga mzee wako kwa nyumba, wakati unafanyanga mambo kwa nyumba mabaya, mzee akikuuliza, mzee tuame hii nyumba. Hii nyumba inanishangaza. Nikiweka unga napata imechotwa.
Nikiweka sukari unapata imechotwa. Ile pesa uliniwachia hata sijui ilienda wapi. Mimi niliweka hapa nilipata imepotea. Ni kama majini ilichukua. Tuame nyumba. Tena unapoenda the same same. Majini ni wewe. Unayeibia mzee wako. Unaambia wewe lazima uvunje madhabahu itoke ndani yako. Utakuwa majini, maana hiyo kitu haitatoka ndani yako. Itaendelea kuishi. Utaenda hata kwa boma kina mzee, utafanya the same. Mama atawacha vitu vyake pale, utaenda kumchukulia. Ukimwambia sijui boma ambayo nilikuja tangu nihamia mahali hapa, ni kama mama ya mzee ni mchawi. Na wewe sio mchawi, wewe ndio majini unayemfanyia mambo yake, maana ulijiita majini mwanzo. Lazima ya madhabahu uyavunje. Bwana Yesu apewe sifa. Maana usipoyavunja yatainuka ndani ya mtoto wako. Ataingia kwa shule, kalamu yenyewe atapita nayo, kitabu itaenda, nini itapotea. Akiulizwa kuma si mama yangu alisema ni majini, ataanza kusema ni majini. Mama yangu aliniambia kitu kipotea, hiyo ni majini imefanya nini? Imechukua. Nifungulie kitabu cha Yeremia